Kuendelea kwa sababu ndiye mwenyekiti wa bodi ya ligi mpaka sasa tunavyozungumza, na kwa vyovyote vile tamko tu la Yanga haliwezi kumuondoa madarakani, ila kinachoendelea ni mwendelezo wa hawa viongozi wa kukwepa majukumu ama kukwepa hoja ya msingi. Hapa hoja ya msingi kwa Yanga sio tu Mguto kujiuzulu, lakini sheria na kanuni zifuatwe na haki itendeke. Ndicho ambacho Yanga anataka. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu kama yale matamko mengine ambayo aliyatoa Wallace Karia akiwa Tanga na mwendelezo wa matamko mengine. Na hisi ni mwendelezo huo huo wa kutafuta namna, badala ya kutafuta solution wanazidi kuendeleza matamko ambayo hayaleti solution, bali yanazidi kuonyesha kwamba kuna tatizo liko sehemu. Mimi nafikiri mzee Mguto kama angekuwa na hekima kubwa zaidi, hii isingekuwa wakati sahihi wa yeye kuanza kuleta hizo hoja, lakini ingekuwa wakati sahihi wa kutafuta namna gani ambavyo anaisaidia klabu ya Yanga kutuliza pressure, lakini pia kutengeneza hiyo platform ya busara kutumika, kwa sababu kwa uhalisia kabisa kama ni kweli Yanga wameenda kasi, kule kasi hakuna busara. Kule kasi wanafuata kanuni na taratibu na sheria za mpira zinakuongoza nini. Kwa hiyo kama wameenda kweli, ina maana bodi ya ligi pamoja na wanaosimamia mpira wa Tanzania inabidi waipe taarifa mahakama ya CAS kwamba kwa nini mechi iliahirishwa na ilitumia vigezo vipi kuiahirisha na vitu kama hivyo. Kumbuka na huyu anaye kushtaki pia naye ana sehemu yake kusikiliza. Kwa hiyo mimi naamini bodi ya ligi ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kukaa chini na uongozi wa Yanga kutafuta solution na sio kutoa matamko ya kejeli nisema kama ambavyo ilisemwa na viongozi wengine, lakini pia matamko ya kujiona kwamba sisi ndo tumekaa katika level ya kwamba hatuwezi kugusika, yani sisi ndo katika mpira huu sisi ndo tunaoamua na kusema, lakini wanasahau ya kwamba mpira unaongozwa na kanuni na taratibu. Lakini hawa viongozi wamepewa dhamana na watu kwa ajili ya kusimamia mpira, sio kwamba watadumu kwenye hivyo vyeo milele. Kwa hiyo inabidi wasimamie kanuni, taratibu za mpira zinasemaje ili waweze kuendesha mpira wetu. Kuna mtu mmoja nikutana naye akasema hata Yanga walishawahi kugomea 2021, lakini mwisho wa siku bado ukirudi nyuma tena Yanga walikuwa wanalazimisha kanuni na taratibu zifuatwe. Ukisema leo hii kama kiongozi wa mpira nimeibeba sana Yanga, umeibeba sana Yanga katika mfumo upi? Kwa hiyo ni mwendelezo kwangu mimi wa yale matamko tu ambayo hayana mashiko, sana sana yanazalisha sintofahamu kubwa zaidi. Kwa cha msingi ambacho labda angetakiwa kusema ambacho kwangu mimi kingekuwa na mashiko ni namna gani ambavyo anaweza kusaidia hii tatizo likawa limeisha na kuonekana kwamba kuna amani na mpira unaweza kwenda kucheza kwa amani, kwa sababu mpira unaleta mambo mengi sana. Lakini pia bado naendelea kutoa rai yangu kwa viongozi wa bodi ya ligi pamoja na msimamizi kiongozi namba moja kwenye mpira wetu Rais Wallace Karia, asitamani kuona juhudi zake kubwa alizozifanya. Kwa kawaida sisi wa Tanzania ama Waafrika wengi huwa hatuwezi kuappreciate kazi ya mtu mpaka anapoingia ardhini. Lakini niseme tu ni mtu yoyote ambaye mwenye akili timamu hata dharau juhudi kubwa ambazo Karia amezifanya. Lakini swali langu ambao najiuliza mpaka sasa hivi, yuko radhi kweli juhudi zake kubwa alizozitengeneza na kuzifanya kuinua mpira wetu pamoja na soka letu ukaharibiwe kwa sababu ya uzembe wa watu kadhaa? Kama bodi ya ligi wamezembea, wanastahili kung'atuka, wang'atuke ili mpira uendelee. Lakini kama Simba walifanya makosa, wapewe adhabu. Kama ni Yanga walifanya makosa, wapewe adhabu. Kuna mtu mmoja ananiambia, hawa Yanga ukiwapa adhabu au hawa Simba ukiwapa adhabu, najua litatokea jambo kubwa sana. Jambo lipi litakalotokea pale ambapo adhabu inatolewa? Kwa sababu adhabu inayotolewa na mahakama ya kimpira sio adhabu inayotolewa na mtu binafsi, zile ni adhabu kutokana na kanuni na taratibu. Kwa hiyo mwisho wa siku kinachokuja kuendelea sasa ni mwendelezo wa hapa. Tumekuwa tukilalamikia marefa kwa muda mrefu sana kwenye ligi yetu, na ni timu moja tu inapata changamoto ya marefa, Simba, lakini nakuta na Yanga pia inapata changamoto hiyo hiyo ya aidha kubebwa ama refa kuonekana kwamba anafanya makosa ya kibinadamu. Lakini marefa hawa hao wakienda kucheza mechi nyingine wanakuwa wamesimama sana. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hakuna adhabu yoyote wanayoipata, kwa sababu aidha wanatimiza majukumu waliopewa au wanatimiza project ambazo zimewekwa mezani. Ndio tunarudi kwenye kauli ya Mheshimiwa Karia kwamba hii Yanga nimeibeba. Sasa umeibeba katika minajimu ipi? Je, katika kuipendelea?
Katika kuifavor inapofanya makosa au kuihujumu iharibu brand yake na vitu kama hivyo. Mimi nafikiri ni wakati sahihi wa bodi ya ligi pamoja na TFF kuacha hizi siasa na hizi propaganda zinazozalishwa, waje mbele waeleze nini mustakabali wa hichi kinachoendelea. Kwanza wao kunyamaza kimya mpaka sasa hivi inaonyesha udhaifu mkubwa ambao Yanga pia katika maelezo yao wameelekea bodi ya ligi kuto kuiamini, kwa sababu kama walichokifanya kilikuwa ni sahihi, wangetakiwa kutoka watoe maelekezo na tarehe iwe imeshapangwa tayari, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kinachongojewa. Kama walitoa maamuzi kwa kuzingatia kanuni na taratibu na sheria ilikuongoza hivyo, na hata kwa nini nakuchukua muda mrefu kuwaeleza watu? Kwa sababu muda unaozidi kuacha kila mtu awe mzungumzaji ndo haya yanao kupressurize wewe, unaanza kutoa matamko ambayo hayana afya na yanaweza kuharibia brand yako. Kwa hiyo
Lakini si alizungumza kwamba kwenye hizi Simba na Yanga inahitajika pia busara.
hakuna kitu kinachoongoza mpira kinachoitwa busara. Mpira unaongozwa na kanuni, sheria na taratibu, sio busara. Hizo busara, hiyo ni sheria ambayo iko kwetu tu huku sisi. Ndio maana Yanga waliona hii busara inakuwa too much, inatuharibia mpira wetu, ndio maana wameamua kuondoka kwenda kasi. Kule hakuna busara, ndugu mwandishi. Busara kule hakuna. Kule utaambiwa tu tupe kifungu kipi ama kanuni ipi ulioitumia kuchukua barua hii ya huyu kugomea mechi na wewe ukaipitisha kwamba huyu asije, mechi tutaipangia siku nyingine. Ndio kinachozungumziwa kule. Haitazungumziwa kwamba huyu Yanga alimbeba sana, alikuwa na madhaifu haya. Haturekebishi makosa kwa kutenda makosa, tunarekebisha makosa kwa kutoa adhabu na kukemea makosa. Kama Yanga amekosea apewe adhabu kama mkosaji mwingine. Kama Simba amekosea apewe adhabu kama mkosaji mwingine. JKT msimu uliopita ilipokonywa point 15, Simba Queens wakawa mabingwa. Kwa nini? Kwa sababu waligomea mchezo. Waligoma kwenda katika uwanja ambao ulikuwa umebadilishwa dakika za mwisho mwisho. Wakanyang'anywa point 15. Si JKT katika ligi hii, katika taifa hili? Je, kanuni zile kwa nini busara ikutumika kwa JKT? Sisi ndio tunaoharibu mpira wetu tukisaidiana na viongozi wetu na wachambuzi ambao wengi wanaoenda kutokana na matakwa ya vilabu fulani, kwa sababu wanakwenda kutumikia pesa zao, wanakwenda kutumikia ujira wa kile ambacho wanakipata.
Kwa hiyo na wewe unaunga mkono hoja ya Yanga unaungana na hoja ya Yanga ya viongozi wa bodi ya ligi kujiuzulu.
Mimi binafsi niko na Yanga 100%. Kwa sababu gani? Kama umeshindwa kuongoza mpira kwa kutumia kanuni ambazo zimewekwa na mpira, unategemea kuongoza mpira kwa kanuni ambayo unaitengeneza wewe kwenye mabano unaoita busara, basi mpira umekushinda. Lakini hiyo busara basi isitumike kwa timu moja au mbili, itumike kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa nini busara imbebe mtu mmoja tu? Yaani refa huyo huyo aipendelee hiyo timu, refa huyo huyo awape matokeo timu, waamuzi waisaidie hiyo timu. Na wewe kama kiongozi mkubwa namba moja unakuja mbele kabisa unasema kama kuna timu ambayo nimesha kuisaidia kwenye mambo mengi, Yanga nimeisaidia sana. Hiyo ni kitu ambacho ni very wrong. Kwa hiyo nataka kuudhihirishia umma wa Tanzania kwamba
Kwani kuna kiongozi amezungumza kwamba amesaidia Yanga?
yes, Wallace Karia amezungumza katika maelezo yake.
Amezungumza kwamba,
Yes, katika maelezo yake amesema nimeisaidia Yanga kwenye mambo mengi sana,
Imenufaika.
imenufaika na maamuzi mengi sana. Ina maana watu wakiamua kumpa skendo ya kupanga matokeo, ataikimbia vipi kwa hiyo kauli? Bodi ya ligi hii kila siku tumekuwa tukilalamikia kuhusu marefa. Kuna siku hata moja wametoka wamefanya maamuzi yote. Refa anatoa kadi nyekundu, mtu anafevwa na ni timu moja hiyo hiyo. Kwa nini Yanga wasilalamike wakiwa hawana imani na hiyo timu?
kwa hiyo nawe unaamini kwamba inabebwa ni timu moja?
Simba na Yanga katika nchi hii zinakuwa favored asilimia kubwa, na hicho ndicho kinachoharibu mpira wetu. Kwa hiyo kama viongozi wa Yanga wameamua kusimamia sheria, basi wameamua kusimamia kitu ambacho ni sahihi. 2021 Yanga walisimamia sheria, walisimamia kanuni na wakagoma, lakini ilifika sehemu wakasema tutumie hiki kifungu chetu cha ndani cha busara, na wao wakakubali, wakakitumia na mechi ikachezwa. Msimu huu tena inarudia tena kosa lile lile, kwa sababu timu moja imekaa imeona hii mechi kuna 1 2 3, hapana, mimi naondoka. Nani aliye prove kwamba aliyewazuia Simba kuingia uwanjani ni Yanga? Hakuna mtu aliye prove hicho kitu, kwa sababu aliyeshika ufunguo ni nani? Ni meneja wa uwanja, alikuwepo. Kwa nini hakufungua mlango? Yanga wakitoka wakisema kwamba huu ni mpango ambao umetengenezwa na bodi ya ligi ukishirikiana pamoja na meneja wa uwanja, nani atakayekataa? Kwa sababu swala la kwanza mimi nitakuuliza, kwa nini hukufungua mlango? Viongozi wako ulishindwa kuwasiliana na viongozi wako upate ruksa ya kufanya hicho kitu? Kwa sababu kanuni inakuongoza nini? Lakini pia ukisema kwamba kutokwenda uwanjani, amekwenda kutoa taarifa, Simba hawakuwa na makosa, naye pia itabidi uangaliwe kwenye utimamu wako wa akili, kwa sababu kanuni haisemi hivyo. Lazima utoe taarifa ili viongozi wote wawepo ili kusimamia mazoezi yao, kisha kwamba kama ni umeme unawaka, kama ni mazingira salama wanafanyiwa, kama ni magoli ya kuhamishika yawepo, kama ni media press ya media zile dakika 15 kabla ya kwenda kwenye mazoezi, lazima media ipewe muda wake pale. Nani alikuwa anasimamia hayo yote bila kutoa taarifa? Hayo yote yanaandaliwa na nani?
Lakini kwa nini wamefanywa vurugu
Aliyowafanyia vurugu ni nani?
mabaunsa ambao
Wakati gani? Au mabosi wamefanya vurugu akina nani? Unajua ndugu mwandishi, sisi nao tusiingie katika huu mkenge wa kutembea kwenye hizi propaganda za watu. Mimi naweza nikasema kitu kimoja, Simba alikuwa amejiandaa kuigomea hii mechi toka akiwa huko alipo, na ndio maana alifanya yote aliyofanya. Lakini viongozi wa Simba walikuwa very smart. Tukisimama sisi mbele kwa kanuni zetu, sisi kama timu tutaumia. Tunafanyaje? Tunaigomea mechi, tunawaandikia barua, nyinyi mtaturuhusu tu. Simba ni kama mtu ambaye amechukua mzinga wa nyuki, sawa, akautupa kwenye chumba, akakifunga. Wanaopambana mule ndani ni watu wawili tu, ni Simba na ni Yanga na bodi ya ligi. Lakini Simba kakaa pembeni. Lakini kwangu mimi victim namba moja ni yule aliyogomea mchezo kinyume na kanuni na taratibu. Kwa sababu hata tukienda hata kama Yanga
Lakini kanuni inamhitaji timu ngeni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, wakati
na kanuni hiyo hiyo inatoa maelekezo, lazima utoe taarifa. Kanuni hiyo hiyo yes.
inatoa maelekezo, kuna sehemu
Of course kuna kanuni na kuna maelekezo yake nini kifanyike. Unatoa
kwamba inaelekeza kwamba utoe maelezo kwamba utafanya.
utoe taarifa na upewe muda ili maandalizi yako yafanyike. Lakini nchi ya hivyo, kanuni hiyo hiyo pia inakwambia ukizuiliwa kufanya mazoezi nini kifanyike. Kanuni haijakwambia wewe ugomee mechi. Kanuni haijakwambia ugomee mechi. Kanuni imekupa maelekezo tofauti na hayo kabisa. Kwa hiyo unatakiwa utoke wewe baada ya mechi katika ile kamati ya masaa 72 ambayo wao ndo waliamua kuichukua hiyo hayo masaa waliochukua wao. Lakini pia maelezo yenyewe ukiyasikiliza tu na mchakato mzima ulivyoenda, ulienda kimkakati, kwa sababu hata huyo ambaye ni mwenyeji taarifa hizo hakuwa nazo. Yeye alikuwa anaishi kama kawaida. Na ukitaka kujua ni mchakato ambao unaendelea, hata wakati anapeleka timu, nani aliyemfungulia mlango? Aliyemruhusu aingie uwanjani ni nani? Na wakati bodi ya ligi imetangaza kwamba mechi siwepo,
Je, ni sahihi kwa Young Africans kwenda kasi wakati kuna kamati husika ziko hapa?
wameona viashiria vya kamati ya hapa kuto kutoa majibu kutokana na kauli za viongozi zinazotoka. Na nahisi mtu ambaye alichochea Yanga kufanya haya maamuzi ya haraka ni Rais Wallace Karia. Kauli ambazo zilikuwa zinaendelea kutoka. Huwezi ukatoka ukaishtumu taasisi kwa namna ile na kuongea maneno ya design ile ukategemea kwamba watu wajoke labda kuna kikao kinafanyika. Lakini ukumbuke pia hawakuona wala hawakujibiwa chochote. Wakajua kinachofuata baada ya hapa ni kutafuta namna tu ya kulibumbabumba ili swala ili maisha yawe kama kawaida. Ifike sehemu tuheshimu mpira wetu, tuheshimu juhudi kubwa zinazofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwekeza katika sekta ya michezo.